TV.
Lengo la kuja hapa ni kuangalia maandalizi ya mradi wa ujenzi wa upanuzi wa bandari yetu hii ya Ndumbi. Sisi ndani ya ziwa hili tuna Ndumbi Port, tuna Liuli, si ndio? Halafu tuna Mbamba Bay. Lakini nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu kwa kutuletea fedha kwa ajili ya mradi huu ambao ni mradi mkubwa sana ambao utachochea ukuaji wa uchumi wa mkoa na taifa kwa ujumla mara utakapokamilika. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu kwa kutuletea shilingi bilioni 12 kwa ajili ya mradi huu. Mradi huu, hii bandari mara itakapokamilika ni kitovu cha ukuaji wa uchumi wa mkoa wa Ruvuma, kwa sababu eneo hili ambalo tupo si mbali na maeneo ambayo tunachimba makaa ya mawe. Eneo hili lilikuwa likitumika pia kusafirisha makaa ya mawe, lakini Mheshimiwa Rais kwa mapenzi mema ameona atuboreshe eneo hili ili sasa makaa ya mawe haya yaweze kusafirishwa kwa wingi kwenda ndani ya nchi na nje ya nchi. Lakini pia kwa kupata mradi huu kuna kwenda kupanua ajira kwa Watanzania ambao wataajiriwa katika mradi huu. Tunahitaji mradi huu ujengwe ndani ya bajeti na vile vile uishe ndani ya muda, kwa sababu sisi tuna kiu sana na hii bandari kukamilika. Kadri siku zinavyokwenda ndivyo ambavyo tumekuwa tukipokea maombi mengi ya wawekezaji katika sekta ya madini na hasa makaa ya mawe. Kwa hiyo tunahitaji sana hii bandari ikamilike ili iweze kutumika sana kusafirishia makaa ya mawe. Ninyi wenyewe ni mashahidi, leo meli imetua Mbamba Bay, tayari imekwisha pakia makaa ya mawe. Kwa hiyo tunataka sasa na mengine yao yanapakiliwa hapa na abiria wewe wanashuka hapa. Tuna kila sababu sisi wana Ruvuma kumshukuru sana rais wetu. Katuletea fedha za ujenzi wa bandari. Katuletea tena meli ngapi? Meli tatu. Bilioni 12 sio fedha ndogo. Bilioni 12 ambazo ametuletea sisi kwa ajili ya ujenzi wa bandari ya Ndumbi sio fedha ndogo. Huu ni mradi wetu mkubwa na wa kujivunia, ambapo sasa Watanzania hawa waishio Ruvuma na wale ambao wanaishi nje ya Ruvuma wanakwenda kupata ajira kwenye mradi huu.
Mradi huu unatekelezwa na mkandarasi ambaye anaitwa Chiko, kama unavyoona hapo. Huu ni mradi pia unasimamiwa na mhandisi mshauri ambaye anaitwa Unitec Civil Consultants. Huu ni mradi wa miezi 12 na gharama ya mradi ni bilioni 12. Bilioni 12. Yes. Mradi umeanza tangu tarehe 4 mwezi wa 12 mwaka 2019 na unatarajiwa kukamilika tarehe 3 mwezi wa 10 mwaka 2021.
My name is Wan. Now I'm the administrator of this Ndumbi Port project. So now I have confidence in this new project, and now the key personnel and the equipment is on the way. So we hope by our effort and this new port, I mean this new port will, I mean, make a good effort to the economy of Nyasa district. Thank you.
Asante sana, asante.
Asante sana sana.
Tunachotaka sisi huu mradi huu ujenge kwa wakati ndani ya budget na kazi itoke nzuri.
Asante sana. Mzuri sana.
Itakuwa nzuri sana. Tunataka hii kazi iwe nzuri, iwe nzuri sana.